Ikiwa ni mwendelezo wa kufahamu na kuwafahamu baadhi ya watu wengi mashuhuri duniani, siku ya leo wacha tumfahamu huyu mwamba anayefahamika kama Aga Khan. Leo nikikuuliza unaifahamu hospitali ya Aga Khan, utasema unaifahamu. Lakini je, mmiliki wa Aga Khan ni nani? Inawezekana utajua ni Wahindi fulani tu huko ndio wanamiliki hizi hospitali pamoja na shule. Karibu sana siku ya leo tufungue kurasa niweze kukusimulia moja kati ya historia ya mtu anayefahamika kama Aga Khan wa nne. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na story mbalimbali, tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Hii ni East Africa na South Africa, lakini pia huko Asia anamiliki mabenki na mitandao mingi ya simu. Anamiliki kampuni kubwa ya bima nchini Kenya inayofahamika kama Jubilee. Ukifika nchini Pakistan, moja kati ya benki kubwa zaidi ni Habib Bank Limited HBL. Mmiliki ni huyu Aga Khan wa nne. Huko Tajikistan anamiliki mtandao wa simu unaitwa GSM, na huko Afghanistan anamiliki mtandao wa simu wa Roshan, mtandao nambari 1 nchini humo ambao unafanya vizuri sana. Mwaka 1970 alianzisha kampuni ya Serena. Hii ndiyo inamiliki hoteli zote za kifahari za Serena ambazo unaziona Tanzania, Zanzibar na nchi zote za Afrika ya Mashariki. Makao yake makuu yapo huko nchini Kenya. Hoteli hizi pia zinapatikana katika nchi za Asia kama vile Afghanistan, Pakistan na Tajikistan. Mwaka 1959 alianzisha kampuni ya masuala ya habari ya National Media Group. Hii ndiyo inamiliki kituo kikubwa cha television cha nchini Kenya na Uganda kinachofahamika kama NTV pamoja na Radio Ize ya nchini Nairobi, ambayo ni moja kati ya redio za kisasa sana nchini Kenya, naweza nikasema na East Africa ama Afrika ya Mashariki. Kama pia huwa unasikiliza Wasafi FM, kuna kipindi DJ akiwa anapiga mziki, basi kuna wakati DJ anatia vionjo vyake, bila shaka huwa unasikia jingo ya Easy. Ile jingo wanaitoa katika redio hii ambayo mmiliki ni Aga Khan wa nne. Lakini pia magazeti makubwa ya Daily Nation, Business Daily Africa, Daily Monitor na The Citizen yanachapishwa Afrika Mashariki, hasa nchini Kenya. Yote yanamilikiwa na huyu huyu Aga Khan wa nne. Kenya kuna gazeti ambalo linaitwa Taifa Leo, linamilikiwa na huyu Aga Khan wa nne. Unaambiwa asilimia 60 ya umiliki wa kampuni ya Mwananchi Communication Limited wanayochapisha magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti na kadhalika inamilikiwa na Aga Khan wa nne. Aga Khan wa nne aliwahi kuanzisha mashirika ya ndege huko Mali, lakini likafa. Ilikuwa ni mwaka 2007. Alianzisha shirika la ndege la Air Uganda nchini Uganda, likafa pia mwaka 2014. Aga Khan wa nne ndiye mwenye share kubwa zaidi ya umiliki wa hospitali zote za binafsi za Aga Khan Afrika ya Mashariki ikiwemo Tanzania. Lakini pia ndiye mmiliki wa vyuo vyote na shule zote za Aga Khan Afrika ya Mashariki. Aga Khan wa nne ndiye mwenye share kubwa zaidi ya umiliki katika benki ya DTB iliyopo Tanzania na nchi zote za Afrika ya Mashariki. Usichokijua ni kwamba DTB ilianzishwa Kenya mnamo mwaka 1945, ikasambaa nchi nyingi za Afrika ya Mashariki, na baada ya kufanikiwa ndipo mwaka 2004 ilianzishwa benki ya HBL huko Pakistan, moja ya benki kubwa zaidi nchini humo kwa sasa na inayofanya mengi makubwa na mazuri zaidi. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku ya leo tumefungua kurasa, tumeweza kumfahamu kiufupi tu huyu mwamba anayeitwa Aga Khan wa nne. Ndiye mmiliki wa hoteli za Serena Hotel, ndiye mtu ambaye ana share kubwa sana katika taasisi ya Aga Khan Tanzania. Karibu sana, hii ni Bongo Star Media, mimi ni rafiki yako naitwa Jimmy Godfrey. Enjoy, siku njema iwe nawe. Bye bye.